Hey guys, Mr. Nicholaus hapa kutoka Dream Technology, na leo nataka nionyeshe tena account performance, yani mwenendo wa account yangu ya matangazo kwa mara nyingine, na hapa nitaonyesha ni performance ya mwezi mmoja, yani siku 30, na what I need ni kwamba nataka nione ni kuonyeshe wewe kwamba ni namna gani sponsored inavyoweza kunasa wateja wengi zaidi kama ukiwa serious na ukijua njia sahihi za kufanya hiyo sponsored ili kuletea wateja. Kitu hicho ni kitu ambacho nakufundisha kila siku kwa wale ambao bado hamjajifunza au haujachukua kozi yangu, basi ujue una miss vitu vingi sana. Na kwa wewe ambaye bado una boost au una promote tu bidhaa zako, ujue bado unapoteza nguvu kubwa sana na unapoteza pesa nyingi sana kwa kitu ambacho hakina maslahi kwako. Kwa mfano, tukianza kwa haraka haraka, ndani ya siku 30 nimeweza kutumia kiasi cha dola 6.89 peke yake, lakini ndani ya dola 6.89 matangazo yangu yameweza kuwafikia watu 22,712. Hao ni watu ambao wameweza kuona matangazo yangu, lakini impression ni 34,124. Ina maana tunapoongelea impression, ina maana kwamba inatokea mtu ameona tangazo lako labda mara mbili au mara tatu, yani labda mara ya kwanza alikutana na tangazo lako, mara ya pili tena akakutana na tangazo lako, hiyo inakuwa impression. Post share ni 7, ina maana watu walioshare post yangu ni watu 7, yani post ambazo nimeitangaza, hii post ambayo nimeilipia iwe sponsored. Post comment watu 33 ambao wamecomment kwenye hii tangazo la sponsored. Tukipandisha juu mpaka hapa, tunaendelea hapa kwamba post save, ina maana watu 8 wamesave post yangu au hilo tangazo. Lakini sasa sehemu muhimu ndio hii hapa. Hapa ndo tuna calculate wateja ambao nimepata kwa dola 6.87 nimeweza kupata watu 1,034. Yani tunapongelea link click ni kwamba watu hao wamebonyeza link ya kuwatoa kwenye Instagram au Facebook na ikawaleta kwenye WhatsApp yangu. Kwa ina maana watu 1,034 wamenifuata WhatsApp. Sijui kama tumeelewana. Watu 1,034 wamenifuata WhatsApp kwa kulipia dola 6.86. Hebu jifikirie, kapiga calculation wewe, kwa dola 6 huwa inakuingizia ni watu wangapi ambao wanaweza kufuata kwenye wanaweza kufuata WhatsApp na unapata likes ngapi? Baada ya hapo ndio utanitafuta au utaamua kuchukua maamuzi sahihi ili uweze kuona, ili uweze kusogeza biashara yako mbele na uweze kupunguza gharama za matangazo. Usiwe unajikuta unatumia dola 50 kutangaza alafu hata watu 50 tu kufuata WhatsApp inakuwa ni shida, wakati unaweza ukatumia dola 10 tu na ukapata watu wengi zaidi ambao watakufuata WhatsApp. Na maana wakija WhatsApp inakuwa ni rahisi sana wewe kuweza kuwauzia au kuwa convince waweze kununua bidhaa au huduma unayoitoa. Lakini pia kuna post engagement. Engagement zipo 1177, lakini kuna kitu kimekiruka hapa, post reaction. Post reaction tunaweza kusema labda ni watu ambao wame likes tangazo langu, na maana watu 89 wame likes na watu 1034 wamebonyeza link kutoka WhatsApp na kutoka Instagram na Facebook kuja kwenye WhatsApp. So hicho guys ndio kitu ambacho nitaka nikuonyeshe siku hii ya leo, kwamba account performance ya kuanzia Februari 21 hadi jana ambayo ilikuwa ni tarehe yani ngoja tuseme yani ni siku 30. Kwa mfano ukiona hapa, hii ni account performance ya ndani ya siku 30. Kwa ndani ya siku 30 nimeweza kutumia tu dola 6.86, lakini nimeweza kupata watu 1034 ambao wamenifuata WhatsApp, na sio kwamba nimeweza kutoa huduma kwa watu hao wote 1034, no, but kuna watu ambao wanakufuata lakini hawako tayari kwa muda huo.
Kwa bado wengine nafanya, unaendelea kufanya nao mazungumzo ili kuwa convince waweze kufanya au waweze kununua huduma ambayo au bidhaa ambayo unaiuza. So guys, niishie hapo. Fikiria, fanya research, angalia akaunti yako performance yake ikoje, angalia je, kiasi hicho cha $10 unaweza ukaingiza, unaweza ukapata wateja wangapi? Hicho ndio kitu ambacho tunaangalia kwamba unapotangaza lazima uangalie impact ambayo unaipata kutokana na hayo matangazo ambayo unafanya. Huwezi kutumia $10 ukatangaza alafu hakuna hata mtu mmoja aliyeweza kununua bidhaa yako. Hiyo tunaweka katika upande wa hasara. Kwa wote, kitu ambacho na washauri wafanyabiashara, wajasiriamali, na nimejitolea kuwafundisha kwa gharama nafuu zaidi kwamba wewe uweze kusonga mbele, uweze kusogeza biashara yako mbele na uweze kufahamu njia sahihi za kufanya matangazo ya sponsored ambayo yataenda kuonekana Instagram, Facebook na sehemu nyingine zinazomilikiwa na platform za Facebook. Bye.